Na wachungulia kwa chabo mnavyojitia mikazo, wakati nikiwa itaga daily mnazikimbia kolabo. Nitawakazia na bado siwezi hofia vinyago, na chokochoko zikizidi wote nitawashushia kisago.
Wenge. Cheki mimi na wabatiza kwa rap, wanite Pasta Wenge. Na wamulikia marapa na nshawasha mwenge. Wachawi wachawi vilimi vyao nimeshavipaka usembe. Na wakirudia kuloga nikikamata na kata ne. Nilichogundua marapa kipaji changu cha wapa homa. Na hamniwezi, wekeni wazi, acheni kukata kona. Naweza kubashiri mawazo yenu design ya kaka kona. Na raundi hii siwachi mpaka mnite rapa noma.
Bwana P Mawenge hapa, niko ndani ya Planet Bongo ya East Africa TV. Hala.
Mi waga tunawachora mnavyoropoka kwa interviews na makiki mengi Instagram just to get the views.
Yeah, one more time kwa ajili ya mziki wa Bongo Flava, one more time for the hip hop. Big shout out kwako kwa kuchagua tinga namba moja kwa vijana, EATV Planet Bongo, it's on air right now. Mida fulani hivi mizuri kwa ajili ya kucheki what's going on, what's trending on Bongo Flava music industry, na itakuwa poa sana ukishare comment yako kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Meta and Instagram kwa jina moja tu @EastAfricaTV. Mimi naitwa Bees kila side. Kitengoni leo hip imekutana na hub. Tuko na mchizi ambaye ana mawenge positive all the way from Kiwalani, wewe unamjua kama P the MC. Na hapa ana clear the air issue ya kutoelewana na wenzake Kikosi Kazi baada ya kuachia ngoma ya Naamia Weusi, lakini pia anatuambia kiburi alichokipata Motra The Future baada ya kuingia kwenye trending ya YouTube na diss track yake ya Weusi. Pia Mawenge anasema kwamba hatoacha kuwachokonoa watu kwenye game mpaka kieleweke. Kwenye tatu chafu tupo na Ronze na Real Vibe la usiku mnene, tutacheki na the one and only Maua Sama. Mwambie mshikaji au aambie washikaji kwamba the biggest show in East Africa, it's going down right now.
Mimi naamini kabisa hii game sijapata nafasi ambayo nastahili kupewa. Sijui ushanielewa maana yangu, au sijapewa ile heshima ambayo nastahili kuwa nayo kwenye hii industry. Kwa maana gani? Unaweza mimi ukawa unaniona nafanya kazi zangu nzuri na kubwa, lakini usinione maeneo yoyote ambayo wasanii wanahusishwa. Yaani unashangaa mbona hii show pia yupo? Labda ni kwa sababu ni ya redio. Mbona hii show pia yupo? Labda ni kwa sababu ni ya kampuni fulani. Mbona hii show ni pia yupo? Na ni ya serikali pengine ambayo inaweza kumhusu kila mtu. Kwa sababu kuna watu wameamua kuchagua watu wa kuwapa michongo tu. Yaani hiyo iko wazi, it's obvious. Ni watu hao hao ambao wanaaminika, lakini ni hao hao ambao wanatuumiza sisi wengine. Kwa sababu wao kuaminika kwao imekuwa ni chachu ya kudili na watu wanaowahusu wao tu. Kwa sasa inapotokea point kama hiyo, sisi wengine inabidi tutumie nguvu ya ziada ama tutumie akili zetu za ziada sasa. Kwamba mimi pengine naweza nisipewe hela kwenye hizo show kwa sababu siwezi kuitwa na mtu aliyepewa mamlaka ya kuniita kwenye show. Sasa acha nifanye kitu changu mwenyewe ambacho kitatengeneza more tension na kitafanya ni gain kitu, ni gain something kwenye hicho kitu. Kwa sasa pale ndo tunaanza kushambulia, ile inaitwa kushambulia. Mimi ninachofanya ni kushambulia. Nitashambulia industry, nitawashambulia wasanii, nitashambulia industry, nitawashambulia wasanii ili ni wa challenge, ni wa challenge na game huko nje ukienda unasikia kila mtu anaongelea P Mawenge, P Mawenge, P Mawenge. Kesho ugali unakuja mezani. Yaani nakuwa nimeuleta ugali mwenyewe bila kumsubiri yule mtu ambaye nisingetegemea angeniita.
Hapa maboya wakijituswa na dundwa. Tupo kwa hip hop, sizuku na rumba. Tunafanya yetu vipi na jituswa na yumba. Mimi mwandishi, mimi rapper, mimi entertainer. Na bila ubishi niko hapa nawakilisha vyema. I do what I do, sifosi naelewe. Na kama ukiona mimi siwezi fanya wewe.
Mimi nilifanya Nahamia Weusi kwa namna moja kuu sana. Kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha watu wanaoitazama game ya hip hop Bongo wajue kuwa watu wanafanya upinzani kwenye game na hawafanyi uadui, umeona bwana, hawafanyi uhasama na vitu kama hivyo. Sisi as Kikosi Kazi Group na Weusi as a group ni watu ambao ni rivals, ni washindani, wapinzani wa jadi. Kwa hiyo wengine walitafsiri hiyo inaweza kwenda kwenye uadui kwamba hawa jamaa hawezi kuwa washikaji, hawezi kuwa karibu, hawezi kufanya chochote pamoja. Kwa hiyo mimi nilifanya vile kuonesha kuwa jamani, mimi sina tofauti na hawa jamaa, au mimi nimewahi kuwa mmoja ya watu wanaoshabikia vitu vilivyowahi kufanywa na hawa jamaa. Zapo tunaongelea Nako Tunako, sababu enzi ya Nako Tunako mimi bado watu hawafahamu kama P Mawenge, na wakati huo manake nilikuwa nafanya vingi.
Nafanya as msanii, lakini nafanya as msikilizaji pia mfuatiliaji wa game yenyewe ilivyo. Kwa hiyo niliona vingi, niliwasifia kwa vingi, niliwapenda kwa vingi. So leo kuingia kwenye ushindani kwa sababu nimekuwa P Mawenge haiwezi kuharibu maana ya kuwa niliwahi kupenda wanachokifanya. So hiyo ni kuonesha tu love ambayo ipo kati yetu watu wa hip hop basi.
Nafurahi nikimwona Joh Makini uko na G wamepiga picha wakiwa ofisini kwa DC na Hindo Hip Hop Love, mimi ni MC, wanawaza shobo wanapiga chini si wasikii, machizi wanajiepusha na maugomvi na fujo, ni kikundi cha rap wala sio cha ndondi na judo, wako smart kwenye brain, smart kwenye kazi, wako kasi kwenye game, hawataki ubabaishaji. I was a good fan wanako tunako na River Camp kabla P Mawenge alijaja bado katika game na mambo ya kanoga tangu Joe aje na Niki na waona kwenye chupa la ni aje ni
Mkanganyiko ulitokea kwa sababu Kikosi Kazi sisi ni kundi, na mimi napofanya maamuzi yangu binafsi manake wengine sio wote watakuwa kwenye sehemu ambayo nimesimamia mimi, sio wote watakuwa kwenye mstari ambao nimesimamia mimi. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawakuwa kwenye mstari huo au hawakuwahi kuwaza kwamba mimi au kuna wengine hawakuwahi hata kuwa mashabiki wao ambao mimi nilikuwa nawashabikia. Si ushaelewa? Kwa hiyo wameona hii ni personal, ni personal action tu, yani mimi nimeact mwenyewe tu binafsi ambao haikutakiwa kabisa kulihusisha kundi. Kwa hiyo sio wote ambao walipenda. Kuwa mwazi ni kuwa hawakupenda wote wa Kikosi Kazi.
Unaikumbuka nako tunako ya bang na ndo zetu kuwakilisha pindi wao na kikosi yechu yechu, hamna vita kabla ya beef, kabla kaka zetu kuchapika.
Mimi siku zote watu wananifahamu ni mtu ambaye niko very humble sana kwenye action zangu na niko very smart sana kwenye maamuzi yangu.
Waambie wagombanishi wasituletee uzushi, tupigeni ngoma kali, chorus ya tembee juksi. We never been friends, I know that for sure. It's over now, I got a bottle, bring glasses to pour. Allow me to get in your plane, let's start the tours.
Vipi kuhusu Kikosi Kazi?
Hilo staki kujua.
Siamini kama ashawahi kuwa trending bila ile ngoma ambayo ilituhusu ama ilituongelea sisi. Kwa hiyo maana yake imempa records kwenye maisha, atasema kuwa niliwahi kuvunja record fulani kwa sababu niliwaongelea watu fulani. Si ushaelewa? Hakuna chochote kinachoongelewa mule zaidi ya sisi. Kwa hiyo ukisema ile ngoma imetuongelea sisi, ni definitely imetuongelea sisi, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza kusema alikuwa anatafuta namna yake, akaona ni ile, akaifanya.
Hii ni keki ya taifa, kila mtu ana kipande. Kwenye shamba la upendo mwana chuki usizipande. Leo nataka niongee fact, nye viziwi mnisikie. Marapa wanariadha ulingoni msikimbie. Waumini wangu wa Kilinge leo naomba msingilie. Hii sio show ya bure, kama ulipi usiingie.
Mambo yalivyokuwa yanaenda, nikiona interviews, nikisikiliza sehemu tofauti tofauti akiwa anaiongelea, nikaona kama inampa kiburi. Sijui ile mambo ya trending yale ya YouTube ndo alimfanya yakamharibu kabisa ni yake. Ikawa inampa kiburi, kiburi kabisa, yani kwamba hata akiulizwa kuhusu hicho kitu anakiongea as if yani nimewamudu, yani nimewamudu. Nikaona mimi siwezi kumudiwa na mtoto mdogo huyu, yani sijawahi kumfikiria kabisa katika watu ambao wanaweza wakanimudu kwenye game yangu. Kwa hiyo mimi nilichofanya as ni kuachana naye, alafu na kufanya kitu ambacho kinaweza kumletea matatizo, kinaweza kumletea jazba, kitamfanya aweweseke. Hakitamuendea straight, lakini kitamfanya aweweseke.
Hivi nini bebi wangu kilichofanya unidhalilishe mpaka majirani wananitukana ili niaibike? Sema kama mimi ndo nilikukana, usifiche kaso we mwenyewe, kuna bwana alikufanya ukipe.
And for real ameweweseka mtoto wa watu. Kwa sababu ilifika time nikaanza kuona ananitag, yani unajua, yani kuonesha kwamba ameshakubaliana na ambacho mimi nimekifanya hata kama hakuwa mentioned humo ndani kama ambavyo alitumention sisi, sijui ushaelewa. Kwa hiyo nikaanza kuona mtoto wa watu anaweweseka sana mpaka ifika time mimi niko sio anasemaje, niko very emotional. Naweza nikamfanyia mtu jambo ambalo najua litamsumbua, lakini likianza kumsumbua mimi naanza kuumia mwenyewe. Kwa hiyo ilifika time mpaka nikawa ile ngoma unajua ina wiki 3 tangu nitoe, mpaka nimebadilisha upepo na kufanya kitu kingine, ni kwa sababu niliona ikiendelea kubaki hii kuna mtu anaendelea kuumia zaidi.
Ulipotoka kwenu ni mimi ndo ulinifuata, ingawa mabwana zako mjini walishajipata, ila sababu tu kijijini walikukacha, ukaona bora tutulie na mimi tuanze chapter. Nikakupa mahaba na ukadata nayo sana, nikajua lile penzi tungezikwa nalo mama, wala sikufikiri kuna siku tungeachana na ungetumwa na mabwana zako uje kuntukana.
Nilifanya ambacho kilimstahili kwa kifupi.
Ulinishinikiza sana Andae future, tumuombe sana Mola maana ndo atakaye tupa. Sa kwa nini boya alokutosa umvagae pupa au shamba bebi umekufanya ukaishangae supra? Kisa macheki bobu na wamesokota virasta, yani wamekuchanganya kabisa mpaka umedata. Ulisema sina koloni, sambona umelifuata bila takujali, walikuona kama takataka.
Nadhani kikubwa ni contents. Unajua watu wengi wanafeli kwenye contents. Contents nyingi za kwenye hip hop zinakuwaga tu majigambo mara nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuwa umejigamba umejigamba mpaka mwisho wa siku sasa na nitajigamba nini sasa? Nishajigamba nguo, nishajigamba elimu, nishajigamba mkali wa kuchana, yani mpaka inaisha. Lakini sisi wengine tunaweza kubadilika kutokana na mazingira. Yani leo nikiimba na Amia Weusi ni content ambayo husiani kabisa na mambo ya majigambo. Leo nikiimba My Future Wife ni content ambayo mtu yoyote normal akisikia ni wimbo ambao umependwa sana ule, afu mimi hata sikutegemea, kwa sababu namna ambavyo mimi niliuleta sikutegemea kuwa ingepokelewa kwa namna nyingine tofauti. Watu wameupokea kwa namna ambayo mimi wala sikuifikiria, lakini ndio wimbo uliopendwa sana as wimbo wa mapenzi. Kwa kuna watu mimi mpaka leo nimetoa hakuna anayeniweza. Kuna watu wanasema hii hakuna anayeniweza, yes, bonge la track, lakini mimi bado naipenda My Future Wife. Kwa mimi huwa nabadilisha contents mara kwa mara kwenye sanaa yangu ama kwenye game yangu. Nadhani ndio kitu ambacho wengi kiliwashinda, kwa sababu kuhamahama kwenye contents nao sio jambo dogo.
Skiza katikati ya ubongo, I got the rhyme book. Niweke kwa top 10 na wakalisha all the nine dudes. I was in a time to crack crack.
Ya hiyo nilifanya kwenye Nionjeshe, na target yangu kubwa ilikuwa ni kuwaonesha watu kuwa mimi nimekuwa msikilizaji wa miziki mingi, ukiniacha hii inayofanya, kwa sababu watu wananifahamu mimi kwenye hip hop, lakini mimi nimekuwa nasikiliza Minanda, umeona bwana, mimi nasikiliza Seven Survivor, nasikiliza Jaguar, nawasikiliza wale marehemu Jack Simela, umeona kina marehemu Juma Mpogo, umeona bwana, kina Omari Omari. Yani mimi nimekuwa mtaani huku Kiwalani kwa nimesikiza minanda yote. Nimesikiza taarabu hizo, taarabu ambazo walikuwa wanafanya kina Patricia Hillary, taarabu mpaka zimekuja za kina Jacopa, za kina Nasma kidogo marehemu, rest in peace. Tumesikiza taarabu zote unazozijua wewe, mpaka leo watu wana taarabu za kina Mzee Yusufu hapa wapya. Umeona, tumesikiza bolingo mimi za kina Yondo Sister, kina Pepe Kalle, kina nani. Leo watu wanasikiza bolingo za kina Christian Bella. Kwa hiyo mimi nimeexist kwenye mziki mwingi sana kwa kuusikiliza mpaka nimekuja kufanya ninachokifanya. Kwa hiyo hicho ni kuonesha kuwa naweza nikalink ambacho nimewahi kukipenda na hiki ninachokifanya.
Sajuzi juzi kadai unanizimia, kwa hilo shepu lako siwezi kukukazia, no. Lakini kwanza nipe nafasi kuchungulia ili asiwe ya mbuzi kwenye gunia. Ukitaka gari, nyumba fresh na mavumba cash, ndani nitakutunza best, uwe mchumba, lakini kwanza nionjeshe.
Tunarudi pale pale. Unajua inafika time sasa inabidi ushtue watu kwa namna yako mwenyewe ili wale wanaoshtuka watengeneze maneno huko mtaani, na yale maneno automatically ndo yanaenda kukufanya wewe watu wakufahamu zaidi, na watu wakufahamu zaidi ndo ugali unasogea karibu mezani. Kwa mimi nilichofanya ni kushtua watu kwa kusema kuwa hakuna anayeniweza kwenye rap game. Kwa kuna watu watakuwa wamekaa maskani wanasema hakuna anayemweza P kweli, na kuna watu watakuwa wamekaa maskani wanasema hakuna anayemweza vipi yule fulani anamweza. Hiyo yote ni kutengeneza tu maneno ambayo hayo maneno yatafanya pia na keep running kwenye mziki, pia na keep going kwenye mziki, na watu wanaendelea kumjadili, na mwisho wa siku pia anazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo ni target tu ambayo mimi niliifikiria ya kufanya kitu cha aina ile, lakini of course nimefanya vile kwa sababu nilikuwa namaanisha ninachokisema.
Kama unajijua we ni mpenda penda shobo za kijinga, kushobokea machizi wenye mapesa na ndinga, ili uwazime kesho mitani uanze kuvimba. Oya weso mwanaume mwana we ni pisikali.
Hutulii kila kukicha uko live Insta, Snapchat unajipiga piga mafilta, unameremeta sana kidume mpaka unaita. Oya weso mwanaume mwana we ni pisikali.
Mimi nadhani more contents ziwe created, watu tutengeneze content. Content nadhani wengine hawanielewi neno la Kiingereza. Content manake tuwe na mada kwenye miziki yetu, tuwe tunaongelea kitu kwenye mziki, yani tusiwe tu tunajichania chania tu kwa sababu mimi ni mchanaji. Kwa hiyo maana yake tuwe tuna contents ambazo mtu akisikiliza anaelewa kabisa wimbo umeuswitch, huu umeuswitch, huu umeuswitch. Kwa hiyo watu wakija na more contents ni rahisi sana kuwin game kabisa kabisa, ni rahisi sana kuwin game kwa sababu huku wenzetu tunawaona upande wa pili, they don't care about contents, hawajali contents, wao wanajali ni mziki unachezeka, kwa sababu wanataka mimi mziki wangu unaenda kupigwa kila kiwanja huo, kila club. Kwa hiyo hata aweke upuuzi wimbo, as long as unapiga kutun tun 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 tun, kuna watu watacheza kule. Sisi hatutegemei sana kutun tun tun, sisi tunategemea hichi tunachokiimba mtu anakipokeaje. Sasa kama kila siku tunajigamba, watu watatuchoka. Kwa hiyo tuje na contents ambazo zitamuattract mtu. Sisi na zaidi kama uliona tunakuja na piskali, umeona tunakuja sio na dem noma, ni mtu anaanza kufikiria bwana, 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 inawezekana, inawezekana, unamtengenezea hata muda wa kutafakari unachokifanya.
Lakini za kuchana chana kila siku haziwatengenezei watu chochote, ndio maana wanatu flash out, wanaendelea na kusikiza vitu vingine, warukeruke na makingingingi, mchezo unakuwa umeisha. Kwa watu waje na contents tofauti tofauti mara kwa mara, naamini kabisa tutawini game.
Nikaenda naye kujirusha mwanangu, kiwanja agiza sana chupa mwanangu, sijamoka kanikuta mwanangu, ile kumwona yule dua kanivuta mwanangu, akanambia huyo dem bucha mwanangu, yani muza minofu siku kucha mwanangu, tena kitambo ameshalipuka mwanangu, ana moto so anafanya kuzungusha mwanangu. E bwana kaniepusha mwanangu, bila kuwaga nikakisanusha mwanangu, nipo geto nafsi nanisuta mwanangu, bila kuokolewa leo ningejuta mwanangu.
Neno langu la mwisho ni kwa naomba support ambacho mimi nakifanya, kwa sababu mwisho wa siku nafanya kwa ajili yako wewe kama shabiki yangu, nafanya kwa ajili ya kila mtu anayependa mziki, kila mtu anayependa kupata faraja kupitia muziki. Kwa hiyo wewe kama unategemea kupata faraja kupitia muziki, unapenda kufurahi kupitia muziki, basi amini mimi nakuletea muziki mzuri, endelea kunisupport. Mimi napatikana kama P Mawenge Instagram, Twitter, Facebook na pia YouTube napatikana kama P Mawenge, ambako ndo kuna mangoma kibao ikiwemo ili hapa jipya kabisa exclusively, hakuna anayeniweza, kwa sababu kweli kwa hakuna anayeniweza.
Yeah, Na wachungulia kwa chabo mnavyojitia mikazo, wakati nikiwaitaga daily mnazikimbia kolabo, nitawakazia na bado siwezi hofia vinyago, na chokochoko zikizidi wote nitawashushia kisago.